Katika hayo ametoa draw tatu na ameshawakalisha watu watatu.
Msipigane vichwa wala mateke. Na kufanya mara ya kwanza, mara pili nakata mchezo sawa. 6 round mnapigana. Sina mengi.
Dhidi ya Hamza Mchanjo kilo 53. Hawa wanataka kuoneshana kazi hapa kwenye kisasi. Muda wa kisasi umefika na wapo kwenye ring kuonesha, je, wametrain vya kutosha kuonesha kisasi kinawezekana. Ni wakati wenyewe huu wa kuonekana, lakini nikwambie tu Abdul Kubira ni huyu ambaye gloves zake ni za blue, lakini Hamza Mchanjo ni huyo gloves zake ni nyekundu. Watofautisha namna hiyo. Aona na nyesha Hamza Mchanjo ameanza kwa jab nzuri sana hiyo.
Yes, ni fight kati ya experience dhidi ya talent. Abdul Kubira ni mmoja kati ya mabondia ambao wana talent kubwa sana, nimemfuatilia. Lakini Hamza Mchanjo ni bondia ambaye ana experience. Amecheza professional boxing muda mrefu sana, jumla ya fight 34. So tuone nini kitashinda, experience ama talent ya Abdul Kubira
Haya, hawa ni vijana wako mfaume kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Anasema kwamba ni experience.
Ya, hawa ni mabondia wazuri, wana uzoefu, wako muda mrefu, japokuwa miili yao midogo midogo na umri wao, lakini wana mapambano mengi sana.
dhidi ya talent, dhidi ya kipaji.
Na hata Abduli pambano lake la mwisho alilocheza ilikuwa ni hapa hapa Ubungo Plaza, na watu walimshuhudia kupitia Azam TV.
Naam.
Ni bondia mzuri, na huyu Mchanja ni bondia mzuri, na kutokana wote wana uzoefu, tutaona burudani ya aina yake.
Yeah.
Haya, na nilikuwa naangalia kwa mujibu wa box record, Abdul Kubira yeye ana umri wa miaka 18.
Na miaka 18, yes, ni bondia mdogo.
Yeah.
Ndio maana nimesema ni experience ya Hamza Mchanjo dhidi ya bondia ambaye hana umri mkubwa lakini ana talent kubwa sana ambaye ni Abdul Kubira.
Haya, Hamza Mchanjo yeye ukiuliza kwamba umri wake miaka mingapi, ana umri wa miaka 24. Kwa hiyo kijana ameanza kujitengenezea mazingira mazuri akiwa katika umri ambao ni mdogo, lakini ataonesha nini hasa? Hii kwake ni kubwa. Kwa wakati mwingine ukienda kupambana bondia ambaye ana uzoefu na wewe ndio unaanza, unaweka ni sehemu ya kujifunza, lakini hizi ni ngumi, hii ni boxing, lolote linatokea. Umri wanasema ni namba tu.
Yeah.
Kwa wakati mwingine kile ambacho kinaonekana kwa makonde ambayo yanashushwa hapo, huwezi kusema kwamba huyu ana umri wa miaka 18 wakati mwingine.
Yeah. Yeah, kabisa.
Pambano kali raundi ya kwanza kati ya Abdul Kubira huyu ambaye nimekuambia na gloves zake nyekundu au bukta yake ni nyeusi, dhidi ya Hamza Mchanjo ambaye ana bukta hiyo ambayo ina mstari hivi rangi kama ya kahawia hiyo,
Hamza Mchanjo mwenye bukta nyeusi na Abdul Kubira mwenye bukta ya kama light blue, sio green, kama green fulani hivi, kama
kama hapo kwenye rangi inabidi hiyo hiyo rangi ambayo inaonekana.
hiyo hiyo kijani basi tufanye.
Wanasema color blind wakati mwingine kwa leo ni rangi gani, lakini kubwa zaidi unaweza kutofautisha kwa kutumia gloves zao walizovaa ikawa rahisi. Haya, raundi ya kwanza imekamilika.
Yeah.
Imekuwa ni raundi ambayo kila mmoja anamtupia makonde mwenzie, si
Mchanjo kidogo amemzidi urefu Abdul, lakini anakubali yeye kumruhusu nani Abdul kuingia. Hii inaweza ikamletea matatizo kwa sababu angetakiwa atumie urefu wake.
mtu kwenye taya, lakini kwa kiasi kikubwa mabondia wote hawa hakika wametrain kuja kuonesha burudani nzuri kupitia siku hii ya namna yake, siku ya kisasi tarehe 25, kila mmoja anaandika historia yake. Abdul Kubira pamoja na Hamza Mchanjo kwenye round ya pili. Naona
Naona kuna left hook zinamkosa kosa sana Mchanjo, na hii yote kwa sababu anamruhusu. Kwa hiyo endapo ataendelea kumruhusu, utashangaa left hook imekaa kwenye kidevu. Hata kama anatembea amstopishe au amfukuze.
Haya, Hamza ameruhusu jabu ile imefika moja kwa moja, pengine akukumbuka kujilinda au kuweka gadi yake ile kacha wazi, na Abdul akaitumia nafasi hiyo, na ninapenda namna ambavyo anapiga jabu yake huku akimove na stance yake moja kwa moja akimkaribia pinzani, na Abdul anaonekana pia ni mvumilivu kwa sababu hata wakati ngumi zinafika yeye anaendelea kumfuata tu Hamza Mchanjo.
Yes, natamani kuona jabu ya Hamza Mchanjo ikianza kuzungumza kwa sababu ukiangalia jabu yake iko chini, kitu ambacho kinampa nafasi Abdul Kubira kuingia ndani kirahisi.
Eish.
Atumie jabu yake kumweka mbali kwa sababu ukimwangalia Abdul Kubira huwa ni bondia ambaye anapenda kucheza kwenye close range, kuchezea ndani karibu, kitu ambacho leo hii anapata hiyo nafasi ya kuingia ndani kwa sababu mpinzani wake hana jab nzuri sana, lakini pia straight punches zake pia hazijawa effective sana, so aanze kufungua gadi, amini jab yake kumweka mbali mpinzani wake ambaye anakuwa bora sana akiingia ndani.
Safi, 1-2 nzuri.
Pamoja na kile ambacho ninakitazama, namuona Abdul Kubira pia ana movement nzuri, ingawa pia anaruhusu eneo ambao mkono wake ambao unaweka guard ngumi nyingi kufika upande huo. Kama Hamza Mchanjo anaweza akatumia eneo hilo akapiga hook punch moja, inaweza ikawa ni taarifa mbaya kwake.
Mimi hapa nilichokiona, naweza nikasema kocha wangu Ramaja huwaga mara nyingi anatuambia kwamba mtu anapokuja kupiga ndipo anapopigwa. Kwa hiyo hapa Mchanjo anatumia mfumo wa kurudi nyuma, Abdul anaposogea akipiga na yeye apige au ampige, lakini anakuwa na tahadhari, left hook inakuwa inamkosa kosa. Hiyo ndio wasiwasi wangu mkubwa kwamba kuna lolote linaweza likatokea, kwa sababu ni mfupi alafu anapigia juu.
Oh. Na nimeona hapo Hamza Mchanjo kile ambacho tunakiongea kilitaka kutokea. Ilitaka kutokea kama unavyoona hapo, Hamza Mchanjo anatumia pia hiyo nafasi ya kumwona Abdul Kubira ambaye anakuja na kuachia kumwacha aje zaidi na kutumia pengine left hook au kwa namna yoyote ile.
Break. Stop. Stop.
Aidan,
Yes, lakini pia ukiangalia Abdul Kubira anapo move, ana move straight, anakuja hivi. So ukiwa unapigana dhidi ya bondia ambaye ana move straight, jambo la kwanza ni kufanya cycling, tembea kumzunguka ili kumpa wakati mgumu
Mwisho wa round ya na katika kona ya blue sio mwingine bali ni Hamza
ya kwanza watu wanaoneshana uwezo. Angalia hiyo, ilifika nipe
Eh bwana.
Mchanjo.
nikupe, njoo tupigane, ukirusha na rusha, ukitupa na tupa, ukileta na leta, ukiweka na weka, unaweza ukasema hivyo, lakini kwa kiasi kikubwa
Usiku huu unaletwa kwenu na sio wengine bali ni Azam TV, ikiwa ni live kupitia chaneli yake ya 103 ya Azam Sports 3, lakini vile vile sio wengine bali ni
Hey.
Abdul Kubira.
Aroma Boxing.
na anachezea ndani zaidi. So natarajia kuona Hamza Mchanjo akiongeza matumizi ya jab zaidi kwenye hii round.
Haya, matumizi ya jab je atakuwepo kwa Hamza Mchanjo, lakini je Abdul Kubira ataendelea kuingia ndani zaidi kumfuata Hamza Mchanjo? Ni mimi na wewe ni mashuhuda kwa pamoja. Wewe ni shuhuda kupitia hapo ulipo nyumbani kupitia Azam Sports 3, ama unatumia Azam app ile Azam Max, au kupitia website yetu ile ya Azam TV web app, ambao unaendelea kushuhudia kutokea kona mbalimbali ya dunia.
Safi.
Combination nzuri ambazo zimeonekana hapo, lakini bado wote wakiendelea kuonekana kwamba wako imara. Ukiangalia namna ambavyo footwork zao zinaonekana kuwa ni nzuri, na kila mmoja angalia, fumbi mtu jicho hapa, hakuna kupiga ukope hata kidogo. Watu tunatazamana tuone wapi hasa ambapo ngumi inaenda kutua. Pambano la utangulizi au yale mapambano ambayo ni ya mwanzo kwa ajili ya kusindikiza ile main card kati ya Bongani Mahlangu dhidi ya Tony Rashid. Kwa leo mepanga kuonesha Watanzania. Oh! Oh!
Right hook. Right hook nzuri.
Abdul,
Right hook nzuri sana ameitumia Abdul. Lakini Mchanjo bado yuko vizuri.
namna ambavyo Abdul anatembea kwangu mimi pia anivutia, lakini namna ambavyo umakini ambao alionao hasasa, head movement chache kwa upande wa Hamza Mchanjo ni moja kati ya silaha yake nyingine pengine alionayo. Ni mwepesi sana kuona wakati punch inafika. Aidan.
Yap, anaonekana kuwa na reactions nzuri sana, ingawa ni kama bado Hamza Mchanjo amekuwa akimruhusu sana Abdul Kubira kuzidi kumsogelea. Unaona hapo, unaona jab haifunguki, jab muda mwingi inachelewa kutoka.
Oh.
Kwa hiyo inamfanya Abdul Kubira kuwa na move kuja mbele akiwa haogopi, kwa sababu hakuna punch ambayo inamweka mbali.
Haya, kwa wale ambao walikuwa wakishuhudia moja kati ya kipaji kikubwa kwenye masumbwi kama Mike Tyson, ambaye kimo chake ukiangalia kama hicho cha Abdul Kubira, lakini yeye alikuwa ni kipande cha mtu. Ilikuwa akianza kupeleka combination za kutosha, akikusogelea hivi basi anahakikisha zinafika bila uoga wa namna yoyote, anamaliza.
Yes, na Mike Tyson alikuwa ni bondia ambaye ana head movements nzuri. Unajua ukiwa in fighter, moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni kuwa na head movement nzuri, kwa sababu kwenye ule mchakato wa kupunguza distance kuingia ndani utakutana na jab na straight punches nyingi sana. Kama hauna head movement nzuri ni rahisi kuweza kukamatwa.
Oh, jab nzuri imefika. Abdul kapiga moja kati ya jab kali.
Mwisho wa raundi ya tatu.
Oh! Hey, tusitaniane.
Huu ni usiku wa kipekee, watu wanaanguka na shangwe, wanapiga makofi. Nini kimetokea? Mfaume?
Ni mzuka na morali tu kwamba hapa tumekuja kupigana. Piga ni kupiga. Kwa hiyo mpaka raundi inapokuwa kengele imegonga, mtu anakuwa anatamani kwa nini kengele imegongwa. Kwa hiyo ndio unakuta yeye mnaekana face kwa face kwamba vipi wewe, vipi wewe. Tukutane raundi inayokuja.
Aidan, hebu tuambie kwa mtazamo wako imekuwa ni round ya namna gani kwa mabondia wote wawili?
Wanaingia na either straight punch ama left au right hook. So ni counter punch mzuri sana Hamza Mchanjo.
Kuna muda Abdul Kubira amepiga clean punch ambayo imemtikisa hapa Hamza Mchanjo.
Esh. Esh. Safi.
Abdul kapiga clean punch ambayo imemtikisa Hamza Mchanjo, lakini amerejea kwenye hali yake na kusema okay, nimekupata sasa, nitakuwa macho, njoo tupambane na mimi nitarudisha punch kama ambavyo umetupa. Lakini Abdul Kubira inaonyesha ni moja kati ya mabondia ambao ni sugu, kwa sababu wakati anaenda kwenye raundi ya tatu mwishoni pale alionekana kama kuna jeraha amepata kwenye eneo kama si mdomo basi eneo la pua hivi, lakini amerudi na energy ile ile, kuto kumuonesha udhaifu mpinzani wake.
Ile sio kuonyesha udhaifu ile, kwa sababu sisi wenyewe tunasemaga muda mwingine damu kama jasho tu. Kwa hiyo mchezo point ipo kichwani na ni mchezo wa kupigana. Kwa hiyo swala la kuumia au kutoka damu ni swala la kawaida. Ya, ndio maana kwa bondia anaweza akakatika katika damu zikawa nyingi, lakini akawa mshindi akashinda pambano.
Oh, mfaume, sisi wengine ni watangazaji, anasema damu kama jasho.
Safi.
Yes,
Ish.
Abdul Kubira anaendelea kuonyesha namna gani hasa alikuwa amejiandaa kwa ajili ya usiku huu, akirusha straight punch, lakini vile vile Hamza Mchanjo akiendelea kutumia jab yake, lakini Abdul amruhusu kuzitumia hizo jab.
Back. Back.
Aidan, ninachokiona ni kwamba Abdul anagoma kumruhusu Hamza Mchanjo kutumia jab, anaua kabisa ile nafasi.
Yeah. Yes, anajitahidi kuingia ndani na ukiangalia imekuwa ni round ambayo so far Abdul Kubira amekuwa bora sana kwangu mimi. Amerusha ngumi nyingi zaidi ya mpinzani wake na amefanikiwa pia kufikisha ngumi nyingi kati ya nyingi ambazo amerusha. Kitu ambacho pia kinamfanya Hamza Mchanjo ni kama amekuwa haipo comfortable zaidi kwenye hii round. Ukiangalia idadi ya punches ambazo anarusha zimekuwa ni chache sana, lakini pia hata idadi ya punches ambazo zimekuwa landed pia zimekuwa chache sana. So far ni round bora kwa Abdul Kubira kwenye hii fight so far.
Haya, Aidan wanasema kwamba so far mpaka sasa amevutiwa kwa kiasi kikubwa na Abdul huyo ambaye ana gloves zake za blue, leo bukta yake ya rangi tofauti ya kung'ang'aa, lakini Hamza Mchanjo ni huyo ambaye ana bukta yake nyeusi, na hapo Abdul Kubira anaendelea kushusha punches nyingi sana kwa mpinzani wake kwa raundi hapo ya nne.
Mwisho wa raundi ya 4.
Amekuja amebadilika sana, pengine kuna kitu ambacho ameambiwa na
Za Mchanjo ni bondia ambaye sugu na ni mvumilivu. Angekuwa bondia mwingine tayari angekubali hata kuhesabiwa. Lakini mchezo mzuri, mchezo mzuri.
mchezo mzuri Aidan. Kwa kweli angalia moja kati ya konde hilo ambalo Abdul Kubira alitupa na akaendelea kufurumusha makonde mengine akipiga straight punch, lakini vile vile akipiga hook punch.
Yes. Sasa kwa Abdul Kubira kwangu mimi amescore sana na amerusha ngumi nyingi tofauti na mpinzani wake Hamza Mchanjo.
Haya, bila shaka kwenye kona yake Abdul Kubira atakuwa anamwambia endelea hivyo hivyo, lakini kwa upande wa Hamza Mchanjo tuambia bwana, hebu badilika sasa, kwa sababu tunaonekana round iliyopita imekuwa ngumu.
Bwana.
Combination nyingi ambazo zinapigwa kwenye tumbo na Abdul Kubira anamshushia Hamza Mchanjo, anamjaribu lakini gadi inakuwa inamsaidia.
Safi. Body punch nzuri.
Gadi aliyoiweka Hamza Mchanjo ni mpaka ile ambayo inafika mpaka kwenye eneo la mbavu, ndio kwa kiasi kikubwa punch zake zinakuwa hazijamfikia sawa sawa.
Break.
Mfaume unafurahi mwenyewe.
Yaani kwa amenifurahisha, amenikumbusha Oscar Richard alivyokuwa anapiga body punch. Kwa hiyo body punch inamfanya kumnyong'onyesha kwanza mpinzani wako. Ndio maana alikuwa anapiga body punch kushoto, anapiga body punch kulia. Aya, ni hati nzuri. Boxer sio kila saa tu unapiga kichwa, tunapiga kichwa. Ndio mwingine anasema kidogo mnyong'onyeshe mpinzani wako. Amenifurahisha sana Abdul.
Hizi ni dalili za bondia kuhitaji kupumzika zaidi kutokana na mfululizo pengine wa mashambulio ambao amekuwa akiyapata. Aidan, umeona hapo Hamza Mchanjo anaanza kuangalia. Oh! Hamza Mchanjo kajibu pia kwa hook moja ambayo imefika, hook punch ambayo imefika kwa Abdul Kubira.
Safi. Safi.
Ni pambano la namna gani hili? Pambano la namna yake, naweza nikasema hivyo.
Yes, unajua Gilbert, ukiangalia kwenye hii round muda mwingi ni kama Abdul Kubira ameanza kulishambulia tumbo la mpinzani wake, pengine kuanza kumpunguza spidi na kumfanya apunguze movements ili iwe rahisi kuanza kumpata kirahisi.
Break.
So ukiangalia amekuwa akijab sana kwenye tumbo, ana jab, anapiga hook kwenye tumbo.
Box.
Ukiangalia focus yake imekuwa ni tumbo sasa hivi, pengine kujaribu kumfanya mpinzani wake apunguze spidi ili iwe rahisi sasa kuingia ndani na ku create zile angles za kumshambulia kirahisi.
Na oh! Haya, haya, haya. Hapa ni Ubungo Plaza, tunashuhudia kwa pamoja ikiwa moja kwa moja Abdul Kubira dhidi ya Hamza Mchanjo.
Break. Box.
Zinapigwa kweli kweli, zinarushwa kweli kweli, lakini kwa upande wangu namuona Hamza Mchanjo hana ile energy aliyoanza nayo.
Break.
Ni kama Abdul Kubira kadri ya muda unavyozidi kwenda ndo anazidi kuwa na confidence zaidi na nguvu zaidi.
Box.
Anaona kwamba mimi nishakumudu, na hata ukiangalia namna ambavyo Hamza Mchanjo anarusha,
Break.
akirusha ngumi zake au akirusha punch zake, unashuhudia kwamba ni kama bado hazina ile nguvu, ile power kama ilivyokuwa ameanza.
Box.
Si kwenye jab kama hivyo, ameingiwa kama na uoga hivi anarusha, lakini bado naangalia. Lakini ukimwangalia Abdul, yeye anaenda ngumi zinafika, lakini vile vile anamfuata zaidi Hamza Mchanjo.
Break. Box.
Ukiangalia kwamba Abdul amekuwa ni boxer ambaye anataka
Stop.
Oh, nini tena hii?
kupigana. Raundi imekwisha. Utakiwi kushusha mikono, unatakiwa uwe na tahadhari kwa sababu mwenzako anakuwa tayari yupo kwenye tayari mwili ushapata moto. Kwa hiyo swala la kupiga punch kwa ndio maana hata refa hapo hawezi kukata point wala ni mawili, anaweza hata akawaonya ukisikia kengele punguzeni mizuka. Sawa sawa. Hata mtu na yeye ni mrefu.
Haya, raundi ya sita hiyo inaenda namna gani? Inaenda hivi. Aha, Abdul Kubira yeye akiendelea na mchezo wake ule ule kwamba mimi nitakuja ndani zaidi, nitakuwa napambana kwa kufuata ndani. Oh! Hamza Mchanjo kama Abdul Kubira ni kama mkutana punch ya Hamza Mchanjo hivi ikamtikisa, lakini amekaa sawa sawa, amerejea, anaendelea kupambana na kuonesha.
Break.
Na hii ndio ile round ambayo mara zote mimi naizungumza kwamba kama wewe umescore basi angalia namna gani hasa ya kulinda ulicho nacho, kama bado basi endelea kupambana ili ujue nini hasa ambacho utakifanya zaidi.
Stop. Box.
Jab imefika hiyo kutoka kwa Hamza Mchanjo ikimfikia Abdul Kubira. Abdul ni kama sasa ameanza kurusha ngumi kwa pupa ambazo zina mpango wowote ule.
Which is not good, which is not good kwenye boxing kwa sababu huwa tunafundishwa utulivu kwenye boxing na timing nzuri kwenye utupaji wa ngumi, kwa sababu kama unarusha ngumi nyingi, tafsiri yake ni kwamba unakuwa na nafasi kubwa ya kumiss target. Ukimiss target inakuwa ni mbaya, kwa sababu inakutengenezea mazingira ya kuchoka. So bondia, timing ni moja kati ya vitu muhimu sana kwenye utupaji wa ngumi zako, kwa sababu kama unamisi sana, unapiga hewa, ni rahisi kuweza kuchoka kwa haraka sana.
Yes, round ya mwisho hii, round ya sita ambapo tunaendelea kushuhudia kwa pamoja burudani kutoka hapa Ubungo Plaza. Leo ndo leo. Kila unayemuona hapa anakuwa na kisasi na mwenzie na tayari. Oh, jab nzuri sana ile ambayo ameipiga Abdul Kubira akimshushia Hamza Mchanjo.
Yeah.
Tena alipiga ile jab ya haraka haraka, unapiga unapokea kama ngumi mbili tatu, unapiga jab jab.
Jab jab. Angeongeza moja ingekuwa tatu, ingekuwa triple jab.
Ingekuwa inakuwa triple jab.
Triple jab. Yeah.
Kwa mbili jamani, jab jab, kiongeza nyingine triple jab. Oh, Abdul muona anaendelea kuonesha ubora wake kwamba mimi ni moja kati ya mabondia ambao wanahitaji siku moja Tanzania iniimbe ni bebe pia.
Yeah. Safi.
Tumia jab yake ile kwa kiasi chake, ingawa kama muingia tu muingiza uoga Hamza Mchanjo, hivyo anakuwa anaenda kwa tahadhari kubwa sana kupambana naye, au hata wakati anarusha makonde yake.
Break. Box.
Oh, jab nzuri ambayo amerusha pia Abdul akiendelea Kutengeneza alama ambazo pengine labda zitampa ushindi, na akiendelea kumwangalia, lakini Hamza Mchanjo anamwambia bado njoo tupambane. Oh! Haya, yule anafanya nini hapa? Haya.
Yeah.
Round ya sita imekamilika. Round ya sita imekamilika kati ya Abdul Kubira dhidi ya Hamza Mchanjo.
Mwisho wa pambano mdau mkubwa kabisa wa muziki, sio mwingine bali ni Dula Makabila.
Sana, lakini round tatu za mwisho Abdul Kubira alifanikiwa kufanya adjustment kwenye game yake akaichukua fight. So round tatu za kwanza Hamza Mchanjo alikuwa bora sana, lakini round tatu za mwisho Abdul Kubira amefanikiwa kuchukua fight na kuscore point nyingi sana. So ilikuwa ni fight ambayo
Pambano letu la nane limekamilika usiku huu ambapo tayari limeenda round zote sita. Matokeo kutoka kwa majaji ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Pembe Ndava, yeye ametoa point 58 kwa 56. Judge namba 2, Judge Mwinyi Mila, yeye ametoa point 57 kwa 57. Judge namba 3, Judge Pendo Njau, yeye ametoa pointi 58 kwa 56. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu ni kutokea Red Corner, Abdul